Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza salama, tumemaliza salama, kwa sababu hawa watu wanajeshi wetu tulikuwa tunawatumia hapa, tunawahitaji kwa mechi nyingine, hatuna injuries, hilo la kumshukuru Mungu. Lakini la pili, matokeo haya kwetu kweli sio rafiki, hatukutegemea kwamba sisi leo tu draw. Nia na madhumuni tuliingia moja kwa moja kwamba tushinde, tuchukue pointi 3 ili tupate kuendelea na ligi vizuri. Lakini kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo katika yale matatu tumepata moja, tumedraw, na ni mechi ya pili kudraw nyumbani. Basi tunashukuru Mungu, tunaangalia mchezo unaofuata. Nataka kuzungumza kitu kimoja. Tumekutana timu zote tunacheza mpira ambao unaofanana. Wale wanaweka chini. Kuna kipindi walikuwa wanapiga power play, lakini baadaye wakabadilika wakawa wanacheza pasi na wanacheza mpira wa kasi, na sisi tumecheza kasi. Lakini kila mtu alofanya makosa mwenzake kamwadhibu. Sisi tulifanya makosa, walianza kufanya makosa wao tukawaadhibu, na sisi tumefanya makosa wakarudisha, na sisi tumefanya tena makosa wakatufunga, na sisi na wao wamefanya makosa tukawafunga. Kwa hiyo tuko 50-50. Wao wamekuja wamepambana na sisi tumepambana, ndio maana tukatoa draw.
Mechi ya pili mkiwa katika uwanja nyumbani mnatoka sare. Hii kuelekea katika mbio za kugombania ubingwa, uone kama
Tumedraw wao wamekuja wamedraw nyumbani, na sisi next game nani round ya pili tutaenda kupambana. Huwezi jua, mpira ndio ulivyo. Unaweza ukashinda ugenini ukafungwa nyumbani, na unaweza ukashinda nyumbani ukafungwa ugenini.
Na ikitokea mkafungwa ugenini na huku mmetoa sare,
Kwa hiyo hayo sasa huwezi kusema kwamba yani akishukuru, kwa sababu tunaangalia kwanza mechi na hii inayofuata tuna nini tunachokitaka, kwa sababu makosa tulioona hapa tuliyofanya hapa tuyarekebishe ili tuingie katika mchezo mwingine tupate pointi 3.
Kuna tetesi ya urejeo wa wachezaji wako Aggrey Morris,
Sure Boy,
Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya. Hizi zikoje kuelekea kujiandaa katika mchezo huu?
Mimi kama mwalimu kwanza sitaki kulijibu hilo kwa sababu kuna uongozi na uongozi ndio walitoa decision hizo, lakini mimi kama mwalimu nawahitaji hata kesho waje. Nadhani hakuna baya lolote kwa sababu wale ni wachezaji wetu na bado tunao, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Kutokuwepo kwao kwa muda mrefu huu, unadhani kuna kitu gani Azam walikuwa wanakimisi sana kutoka kwao?
Tumesaini wachezaji wengi na hilo lililotokea limetokea kibinadamu na kinidhamu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba labda hatuna wachezaji fulani, labda hatufanyi hivi. Sio kitu kizuri.
Kila mtu ana deliver kitu chake cha tofauti. Yule aliyepo sasa hivi anashika nafasi ni tofauti na yule aliyeondoka. Mimi nazungumzia kwa wale walioondoka, labda hakuna chochote ambacho wewe kama mwalimu unakimisi kutoka kwao.
Unajua mpira una plani zake. Anapokosekana mtu fulani unamwandaa mtu fulani kwa ajili ya kucheza, na atapokuja mtu fulani utamwandaa yule alokuja ili mpate kuendelea na mifumo yenu kama kawaida. Ndio maana nikazungumza kwamba kila mechi tunayocheza tunaangalia makosa na kurekebisha makosa katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo tutaangalia pale tutakapomaliza raundi ya kwanza ya ligi, tutaangalia je, katika michezo hiyo tumefanya makosa yapi na tuna mapungufu gani. Basi sisi kama technical bench tutakaa na uongozi, tutajua nani wa kumuingiza, nani wa kumchukua.
Lakini kwani mpaka sasa hivi ukiwa kama kocha hujaona timu yako ina mapungufu sehemu gani?
Huwezi kusema hivyo kwa sababu tunaendelea na ligi na wachezaji hao ndo tunawatumia.